Yo guys, so welcome back. Here is the list of the vehicles available. Niko hapa na Little Nelly, kamechangamka sana. Kanasema mtume sahi si soda, ukituma ujue ni za pampa. So ka kuna gari itakubamba hapo kwa hizi list nakupea, changamka. Here is the list. Check this out, eh.
Okay guys, welcome back. Welcome back. Hapa kuna another list. Wacha tuanzane nayo cause ni mob. Ni mob, so bear with me. So tuanze na hii Toyota Auris ya 2009, ni 1500 cc. Inatoka 890K. 890K unapata hiyo gari. And then hii ya Ferrari ni gani hiyo? And then tunaenda kwa hii Lexus LX 570, mnyama hii, eh? 5700 cc fully loaded, hii iko na kila kitu hadi leather seats, inatoka 8.6 million. Alafu kuna hii Nissan X-Trail ya 2018 iko na 104 kilometers mileage. Mwenyewe amesema upeane offers aone kama atakubali. So hii ni hiyo Lexus ya 8.6 million. Alafu tuko na hii Nissan Note ya 2013 1300 cc, 630K unapata hiyo gari. Kuna hii German machine, German technology hapa hivi, Mercedes-Benz C200 ni ya 2010 in good condition, 1800 cc, inatoka 1.46 million. 1.46 million, ni white in color. So kama unataka Mercedes-Benz bei on a budget, Mercedes-Benz on a budget ndio hiyo gari 1.46 million unapata hiyo gari. Tunaenda nayo hapa kuna Toyota Auris. Hii nilikwambia ni gari mzuri sana for your first car. Unaweza nunua hii gari as your first car. Gari poa sana, itakuserve vizuri na ina share parts na kina Fielder kina nini, so hautahangaika. So hii Auris ya 2012, 1500 cc, hii inatoka 930K only. Tukitoka hapo tunaenda kwa, unakumbuka backbencher ndani ya S-Class, ndio hiyo S-Class sasa. Na hii ni cheap aje. Hii S-Class inauzwa 2.15 million na ni ya 2009. So hii ndio S-Class. Ukisikianga backbencher ndani ya S-Class ndio hii sasa S-Class. So hii ni S350 2.15 million. Ni gari ya 209. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Mercedes ingine, hii ni E220 ni ya 2012, 2200 cc, ni 1.93 million. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Allion ya 2010 1800 cc, hii unapewa na 1,070,000, 1.07 million. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Vanguard ya 2012 2400 cc 1.47 million. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii gari ya mkulima mdogo. Kaa wewe unataka gari ya kwanza na do kidogo, si fiti kwa wallet kidogo, si mzito, unaweza nunua hii. Hii ni Toyota 110, iko na 5A engine, mwenyewe anauza na only 300K. So hii ni gari ya mkulima mdogo, 300K only unapata hiyo gari. And then kuna which one is this? Haya, huyu amenitumia hii. Hii sasa haiuzwi. Hii ni CAT, CAT excavator. Cat, this cat, Excavator. Hii ni for hire. Kama unataka uchimbiwe kitu nini, huyu ameposti akaniambia nimpostie pia. Hii ni for hire. Kama maybe unajenga kwako, unataka stuff itakuchimbia foundation hapo chini, ndio hii sasa. Huyu ana hire at 6,000 per hour. Every 1 hour 6,000 kukuchimbia whatever you are in need of. So hii it's available for hire. Hii si for sale. So kama kuna kitu unataka ichimbwe, maybe mtaro, maybe foundation yako ya nyumba nini, na unataka excavator, ndio hii hapa. Huyu amenitumia akasema pia nimpostie. Holla at me ni kuconnect, akuja kuchapia hiyo kazi. So 6,000 per hour.
Tukitoka kwa hiyo tuingie kwa hii Toyota Harrier. Toyota Harrier ya 2014, 2.58 million, iko hapa Hill. Hii gari iko hapa Hill. So hiyo iko in good condition, haina story mingi. Ni ya 2014, 2.58 million. Naona iko na leather seats ndani. Hiyo ni Harrier, haina story mingi. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Porte. Toyota Porte ya 2013 ni 1500 cc, inatoka 845,000, 845,000. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Alex. So hii Toyota Alex ndio I think iko discontinued. Hii ndio inashareanga parts na ile Toyota Runx, na I think ina share parts na Toyota Runx. Hii Alex na Runx zinakuanga zimefanana, sijui kama ni same vehicles, different names. So ni 1500 cc, ni gari ya 2004. Hii inatoka 685 only. Hii ni gari poa sana for your first car. Unajua hii ni Toyota, si gari itakusumbua. Hizi ni gari tried and tested. Kuna hii Fielder ni ya 2008, inatoka 890K. Hii ni NZE. Kuna hii Toyota NZE Corolla. So pia hii iko poa for your first car. Hii iko Kikuyu Town. Hii iko Kikuyu Town. Inatoka, how much is this? This one is Toyota NZE 1500 cc Kikuyu 2013. Gari ya 2013 inatoka 845K. 845K unapata hii gari. Huyu jamaa alikuwa anapiga hizi picha funny. Unaona anapiga chini and then anaacha kispace huku juu. We. Anyway, so ndio hiyo. And then kuna hii tukitoka kwa NZE kuna hii Toyota Land Cruiser ya 2016. Hii ni ya kubeba watu, inatoka 7.7 million. Hii ni gari ya kubeba watu bana. Hii kama unataka tours and travel, 7.7 million. Gari moja powerful sana. And then kuna the next one bado ni ya kubeba watu. Hii ni 2.65, hii ni KDT. KDT 2.65 unapata hii. So haya, tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hiyo Honda Fit. Aka kanakaa kafiti sana, kanakaa very well maintained, 1300 cc, ni ya 2011, 520K. Ya, hii unapata na 520K. And then kuna hii Toyota Shark ya 5L engine. Hizi gari hizi unanunuanga sasa, hizi ni short distance, hizi upeleki long distance. Hii ni 5L, unakanunua unaweka short distance hapo. Mi wachanua hizi vitu. So hii gari kenye unafanya unanunua juu hii gari ni unajua bei yake ni ngapi? Hii ni baya, iko Kasarani hii gari na ni 550K. So 550K unanunua hii gari, unaenda pale mtaani, unaingiza kwa sacco, tuseme kaa kutoka Kayole Junction hadi Kasarani, ama Njiru hadi Ruai, ama Doni hadi City Cabanas. Yaani hizi ni short distance gari za mtaani, hizi ndio 5L ndio zi work. Alafu unaweka dere na donda, watakuwa nakupea 2K per day. Si uko better than kukaa tu mtaani. So hii ni kukuchanua pia. Unaingiza tu kwa sacco and you're good to go. So 550 only. Hii ni buy and work, iko Kasarani. Haya, kama unataka long distance sasa ndio hizi sasa. Hii sasa ni ya long distance. Ameficha hii, hataki ujue ni gari gani. So hii pia iko for sale. Hii sasa ni 9L. Hii ni 18 seater. 9L sinakuanga 18 seater. Sasa hii ni ya long distance. Hii sasa inabeba kutoka Nairobi, Kisumu, Nairobi, Mombasa, Kakamega hadi Mumias. Yaani ma long distance zote this one covers you. So hii unachukua unaweka hapo. Hii wanapeananga how much per day? Is it 6K ama 7K per day? I don't know. Either 7K per day. So unachukua unaweka kwa barabara. Hiyo nimekwambia do. Hii inatoka 2 point, how much is this? Hii inatoka 2.95 million. Na iko na 2KD engine na ni 2500 cc. Na hii ni gari ya 2019.
Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Ractis, ni ya 2010, 1500 cc, unaipata na 680K only. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Hilux 2.2 million, iko Kiambu. So hii iko Kiambu 2.2 million. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Ford Ranger pickup double cab. Ni manual, inatoka 1.98 million. Hii ni gari ya nguvu bana, pickup ya nguvu. Tukitoka hapo tunakuja kwa hii Sienta. Unaona hii Sienta imepimpiwa mpaka unaambiwa tuogopi hasira. Imepimpiwa hapo kweli kweli, mwenyewe ni wale watu wanalinda gari. So hii ni unaona iko na alloy rims, iko very well customized. Ni 1800 cc, mwenye ni ya 2011, mwenyewe anaiuza na 780. Kumbuka hii inakuanga 7 seater bana. Hii unaweza chapa nayo hata biashara ya mat. Kuna maeria zingine Sienta ndio inabeba. And then kuna hii RAV4. Hii RAV4 ni 1 million, ni ya 2006. 2006, 1 million unapata hiyo gari. So 1 million unapata hii RAV4. RAV4 inakwanga bei. Hii ni gari huwa I reduce, huwa I depreciate. Unaona bado inauzwa 1 million, which is a good price cause RAV4 karibu zote unapatanga ni 1 million and above, hata ikuwa mwaka gani. So hiyo unaipata na hiyo. Alafu kuna hii Mazda Demio ya 2016, 1500 cc unaipata na 980K. 980K. Aya, tuendelee sasa. So kuna hii Toyota RAV4 ya 2017 2000 cc, hii inatoka 2.6 million. Unaona? Unaona saa hii, Hizi latest ni bei ya juu sana. Toyota RAV4 inakuanga na bei. Hii ni 2.6 million. So hii yenye unaona ulikuwa unauziwa 1 million ni juu ni ile old shape. Lakini hizi new shape 2.6 million. Na huyu amekupea on offer. Huyu anakupea on offer. Na hii I think ni very very slightly used hapa Kenya. Ni just as good as new. Haya, kuna hii Toyota Land Cruiser. Which one is this? No, I think. Am I kwani na confused Mazda Axela? Okay. So which one is this? No, this is KDQ na hapa imeandikwa. Let me skip that kwanza. Tukuje kwa hii Mazda Axela ya 2016, 1500 cc, mwenyewe anauza na 1.59 million. Kumbuka Mazda Axela ni kama unataka kustand out, ni gari mzuri sana. Usizoee tu Toyota Premio na Allion, unaweza nunua hii stand out, eh. Gari poa sana. Haya, and then kuna hii Toyota Hiace 7L automatic diesel, iko hadi na viti. Hii sasa ndio nimekuambia unaweka kwa sako, inaenda ma long distance na nini. Okay, huyu hajatuma price. Sasa come on man. Ni ya 2012, hajaniwekea price. So let's skip that one. Twende kwa hii Runx. Hii Runx sijaiona. Toyota Runx. Kwani hizi ziko aje? Yeah, CX-5. Is this the CX-5? Yes. Kuna hii Mazda CX-5 ya red. Ni ya 2016 2000 cc, inatoka 1.9999999. Okay, inatoka 2 million. Sijui mbona anasema 1.9, aseme tu 2 million. So guys, hii inatoka 2 million. Unapata hiyo gari. Kuna hii Mitsubishi Outlander ya 2000 cc 2011 7 seater inatoka 1.32 million. Ndio hiyo, this one is the same as the CX-5 yenye nilikuwa nimekuonyesha. Alafu kuna hii Subaru Forester ya 2009, iko na second owner, anaitisha 1.09 million. 1.09 million upate hii SUV ya Subaru. So hii ni Forester bana, unaijua gari fiti sana hii, hata kwa matope itapita.
Sasa hii ni ya exhaust, hii ni form ni gani hapo? Kuna hii, which one is this? Fortuner. Hii ni Fortuner ama? Yeah, this is Fortuner. Let's just keep that one. Tukuje kwa hii Toyota Probox ya 1500 cc, ni ya 2016 automatic, inatoka 990K, gari ya biashara hiyo. Kuna hii Toyota Crown Royal ya 2004 2500 cc, na mwenyewe anaiuza 550, 550K only unapata hii gari, eh. Haya, ukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Harrier ya 2400 cc 2010, mwenyewe anaiuza na 1.49 million, 1.49 million only unapata hiyo gari. Unaona iko very well maintained, angalia hizo rims nini, you can tell. Haya, kuna hii Suzuki Swift ya 2011, Suzuki Swift ya 2011, mwenyewe anaiuza 590K only. Haya, tuna hii Toyota Fielder Hybrid ya 2019, 1500 cc, mwenyewe anaiuza 1.85 million, 1.85 million unapata hii gari. Kuna hii Mazda Demio, Mazda Demio 2012. Unaona hizo rims venye ziko safi, hata taya zinakaa bigi vizuri. So hii ni 1300 cc two wheel drive, mwenyewe anaiuza 599K, so tuseme tu 600. Haya, kuna hii Toyota Auris ya red, ni ya 2014, very well maintained, buy and drive. Mwenyewe anaiuza, hii ni Auris, mwenyewe anaiuza 1.29 million. Hey, inakaa fiti bana. Auris iko poa. Auris gari mzuri sana. Kuna hii Mazda Demio ya 2015 1300 cc two wheel drive petrol, inatoka 870K. Hii ni ile Auris. Yeah, let's skip this one. Hii Probox ni gani? Let me skip this one. Sioni kwa details zangu. Unajua natumianga gari mingi guys, eh? So I always have to be careful nisiseme price ya gari ingine kwa gari ingine. So kuna hii Nissan Sylphy ya 2009 inauzwa 660K. And then kuna, which one is this? Is this? This is Axio. Hii Axio sioni hapa, sijui. Okay. Twende kwa hii Honda Stream ya 2011 7 seater, 1800 cc, hii inauzwa 980K. 980K unapata hii gari. And then tuna Nissan Tiida Lasho 2011 1500 cc unaipata na 620K. Haya, kuna Toyota Allion, gari fiti sana. Toyota Allion 260 two wheel drive ni gari ya 2007, 1800 cc inatoka 990K. Haya, kuna hapa hivi Nissan X-Trail NT31 2011 4 wheel drive 2000 cc inatoka 1.385 million. Tukitoka kwa hiyo kuna hii Toyota Townace. Toyota Townace hii unaweza nunua uchape naye biashara ya kubeba vitu ama watu. 700K peke yake, ni gari ya 2007, ni two wheel drive. Tukitoka hapo tunaenda kwa hii Toyota Crown Athlete 2500 cc ni gari ya 2012, inatoka 1.38 million. So kumbuka hii ndio Mercedes-Benz ya maskini, tunaitanga hivyo, eh? Kama huwezi afford Mercedes-Benz juu ya price iko juu, unanunua hii gari utapata comfort, nearly same comfort ya Mercedes-Benz lakini kwa Toyota. So Toyota Crown Athlete, na unasikia engine yake ni 2500 cc, so ni gari powerful. 1.38 only. Haya, tukitoka hapo tupate hii Honda Fit ya 2013, Honda Fit ya 2013 1300 cc hybrid. Hii ni hybrid, 780K. Haya, Tukitoka hapo tupate hii Toyota Hiace, I think hii ni 7L 2015 two wheel drive, unaipata na 2.45 million. Hii sasa ndio nakwambia unaweka kwa long distance, unapata do yako ya daily 5K. So tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Nissan Expert Wing Rod. 1500 cc two wheel drive ya 2003 unaipata tu na 350K only, 350K. So hii ni gari imetumika, you can even see imefanyiwa repainting kidogo hapo. So unachukua hii gari unachapa nayo biz. Which one is this? Which one is this? Kutoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Nissan Note ya 2015 1300 cc, 730K unapata hii gari. Aha. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Mazda Demio. Okay, wanaita Mazda 2 lakini Mazda 2 ni same tu na Mazda Demio. Hii inakaa fiti man. Unaona hapa kando imecustomiziwa kaa kizebra zebra hivi. Hizo rims ni mambo mbaya. Look at the rims. This one looks very very nice. How much is this? Na ni ya 2017 two wheel drive. Oh, hii ni diesel na inauzwa 950K only, imagine. That's a good one. 950K, that's a good deal. Kuna hii black Toyota Harrier 2018, mileage yake ni 69,000 kilometers, inatoka 3.799 million. Aya, kuna Auris, nimekwambia hii ni gari poa sana kama unaanza your first car. Two wheel drive, 1.05 million. Kuna hii Toyota Crown, nimekwambia hii ni Mercedes Benz ya mkulima mdogo. Kama huwezi nunua Mercedes Benz, bei kidogo ni unaweza nunua hii Toyota. So this is Toyota Crown ya 2007, 2500 cc kama kawa, inatoka 690K. Oh, okay, huyu anauza bei poa. Kuna Toyota Hilux hapa. Kuna Toyota Hilux hapa hivi single cab. Unaipata na ni ya 2010, 2500 cc diesel, 4 wheel drive, unaipata na 2.2 million. Kuna Toyota Wish hapa ya 2012, 1800 cc 7 seater, unaipata na 1.09 million. So guys, remember hizi gari zote zenye nakupostia hapa niko na namba za each and every seller, na most of our watu wenye wananitumia hizi gari ni the owners, owner wa hizi gari. So mtu anai own, so una deal na yeye, hakuna broker ama nini. And remember, I've always told you, mi mwenyewe si broker, mimi si dealer, mimi ni YouTuber. But then sasa hawa watu wamenitrust, wanatumanga hizi picha na post. So kuna hii Mercedes Benz E250 2011 1800 cc, inatoka 1.9 million. Aya, kuna hii Probox ya 2014 1500 cc, inatoka 930K. 930K unapata hiyo Probox. Kuna hii Toyota Harrier ya 2005, check hiyo. This is a very nice picture, eh? Ya 2009, hii unaipata na 1.1 million. Kuna hii Prado J150. Kama umekuwa kwa hii channel yangu for long, you now know that I'm a huge fan of Prado. This is one of the vehicle napiga hesabu, God willing, niwahi drive as one of mine, man. Napenda hii gari sana. Napendanga Prado sana mimi. It's funny cause napendanga Prado hata kuliko zile ma V8 zile bigi. So hii ni ya 2012 7 seater 4 wheel drive, inatoka 3.3 million. Na hizi Prado siku hizi zimeshuka bei. Unajua hizi hapo nyuma nyuma 2018, 2016 ungeipata hii gari na less than 5M. 3.3 million unapata hii gari. Kuna Mercedes hapo ya 2005 1800 cc, hii unaipata na 980K.
Hii Honda Stream nilikuwa nimekuonyesha, I think nimekuonyesha hii before, but kama umesahau ni 980K. 980K. Aha. Kuna hii Mitsubishi FH 215, gari ya biashara bana. Hii ni gari ya biashara hiyo. 2.2 million unapata hiyo gari. Kuna Toyota Voxy hapa ya 2014 2000 cc 7 seater unaipata na 1.3 million. Hii kumbuka ndio brother ya Toyota Noah. Kuna Serena hapa, hii naye ni competition yao. Ya 2009 2000 cc 7 seater bado hii unaipata na 660K. Kuna Nissan Townace ya 2007 unaipata na 700K. Kuna Nissan Note ya 2015 1300 cc unaipata na 830K. Kuna Toyota Allion hapo 260 2007 unaipata na 990K. Kuna German machine hapa W2100, W211 E-Class. Hii ni Mercedes-Benz E-Class. Black in color, ni gari ya 2002 year of manufacture, ni 2600 cc unaipata na 980K. 980K. Haya, hapa hivi kuna Nissan March ya 2012 1200 cc, iko na mziki poa ndani, mwenyewe anasema hivyo, na anaiuza 395K. Na hii kumbuka una bargain, eh. Nilikwambia Nissan March inafaanga ununue na kitu 350 hapo. So unaweza bargain uchukue hapo hivi ama kitu kidogo uongezee. Haya, kuna Nissan Note big brother wa hiyo ya 2015 1200 cc two wheel drive inatoka na 750K. 750K. And then kuna hii Nissan X-Trail NT31 2011 2000 cc inatoka 1.385 million. Kuna hii Toyota Crown Athlete 2012 1.38 million. Kuna hii Succeed ni kama tu Probox 2016 1500 cc inatoka 1.23 million. Okay. So is this and is this, which one is this? Hapa kidogo inanichanganya. Kuna hizi mbili, so sijui ni gani. Let's skip that one. Tuende kwa hizi vitu sijui nimeandika aje. Kuna hii Toyota Premio sioni hapa. Kuna hiyo Premio, kuna hii Hilux. Okay. I think niliconfuse kuandika, but let's continue. So kuna hii Toyota Premio ya 2008 1800 cc two wheel drive 1.15 million. Kuna hii Toyota Hilux 2010 2500 cc four wheel drive 2.2 million. Kuna ma Ford Ranger hapa sioni penye ziko zenye nilikuwa nimeandika but sizioni. Anyway, Mazda CX-5 ndio hii hapa ya 2015 2200 cc inatoka 1.98 million. Kuna hii Toyota Auris, na hizi Toyota Auris mingi ni za red, eh. Hii ni gari poa sana for your first car. Two wheel drive 1.05 million. Kuna hii Mark X, Toyota Mark X ya 2005 2500 cc inatoka, hii gari sijui mbona sipendangi shape yake that much, but hii Mark X inatoka 680. 680. Kuna hii Nissan Dualis, hii nimeipost pia kwa video ingine. Inatoka 795K ya 2008 ni 2000 cc. Haya, kuna hii Toyota Hilux ya 2007 inatoka 1.53. Hii ni buy and work, ni gari ya biashara manual 2500 cc.
Kuna hii Mazda Atenza. We, Mazda Atenza sasa ndio hii ndio inabishana na, unaona hiyo Toyota Crown. Toyota Crown yenye nimetoka kuambia, hiyo ndio Mercedes Benz ya Hustler, Mercedes Benz ya mkulima mdogo. Sasa ndio hii pia competition yake. Hii ni Mazda Atenza. Hii ndio big brother ya Mazda Axela. Kuna Mazda, kumbuka kuna Mazda Demio Kadudu, alafu kuna Mazda Axela. Hiyo sasa ndio inabishana na kina Premio, akina Allion. Alafu sasa kuna hii yenye inabishana na kina Crown, akina Mark X inabishana na hii. Sasa hii ni Mazda Atenza. Hii ni 2200 cc diesel, ni ya 2016, ni 1.55 million. Gari moja safi sana hiyo. Haya, kuna Toyota Auris. Hey, leo Auris zimekuwa mingi, different shapes, different. Hii ni old shape, hii si ile new shape. Hii Toyota Auris ni ya 2007, inatoka 730K. Ndio hii Crown. Pia Crown leo zimekuwa mingi. Hii nimekuambia ni Mercedes Benz ya Hustler. Kama kawa, 2500 cc ni ya 2011, inatoka 1.18 million. 1.18 million. Kuna hii Noah siioni. Kwa nini niliandika wapi? Let's keep that one. Kuna hii Isuzu NPR, lori ya biashara hiyo, ni ya 2015, 4300 cc, inatoka 2.1 million. Kuna hii nilikuonyesha kwa zile za jana kweli ama hii ni ingine? I think hii ni ingine, Mitsubishi Outlander. Ya 2012, 2400 cc, inatoka 1.69 million. And then kuna Honda CR-V. Hii gari hamjanunua bado. Hii gari nimekuonyesha kuanzia last week. Huyu jamaa ana shida akinitumia. So hii Honda CR-V RD4 2004 2000 cc 4 wheel drive inatoka 690K. Which one is this? Okay. Kuna RAV4 hapa. Kuna Toyota RAV4 hapa ya, I think hii ndio ya 2010. Yeah, ya 2010. Kuna zenye nimeandika but sizioni, so let's keep them for now. Kuna hii Toyota RAV4 ya 2010, 2400 cc 4 wheel drive, 1.55 million. Haya, kuna hii Toyota Wingroad ya 2013. Hii ni, kumbuka hii ni Probox ya Nissan sasa. 1500 cc two wheel drive inatoka 650K. Kuna hii NV200 ya 2016, iko 1600 cc, 1.23 million. Most of hizi vehicles ziko Nairobi guys, eh? Kama unataka test drive nini, most of them zinakuwa Nairobi, although from time to time napatanga wenye wananitumia picha za zenye ziko outside Nairobi pia, but mostly ni Nairobi. So Toyota Vitz ya 2019 1000 cc, hii unaipata na 950K na iko Roasters. Hii gari iko Roasters, ndio hiyo iko Roasters, ndio hiyo nini yake. So hiyo unaipata na 950K. Aya, kuna hii Passo ya 2016 1000 cc unaipata na 990K. Aya, kuna hii Toyota Prado 2012 2700 cc inatoka 3.3 3.35 million. Aya, kuna hii Toyota Isis Platana, hii inakuanga 7 seater, si ndio? Na ni ya 2014 1800 cc inatoka 1.12 million. Aya, kuna hii Toyota Crown. Hey, leo Crown zimekuwa mingi eh. Mercedes Benz ya Hustler ndio hiyo sasa. Toyota Crown 2007 2500 cc, imagine inatoka 690K. Aya, watu wa Fielder, ndio hiyo Fielder ya 2013 two wheel drive inatoka 1.3 million.
Ndio hiyo bado. Ndio hii Mark X ya 2006 inatoka 550. Kuna Toyota Vanguard hapa ya 2013, 2400 cc inatoka 1.87 million. Alafu kuna hii Honda Airwave ya 208 1500 cc two wheel drive inatoka 630K. Kuna hii school bus Isuzu NQR 37 seater inatoka 6 million na iko Thika. Hii inakaa bado ni mpya mpya, that's why inauzwa 6 million. Ndio hiyo. Yeah, hii bado hii, this one is still new, that's why inauzwa 6M. So hii ukinunua, hii si ni Isuzu, hii ukinunua, hii ndio zinakuanga Super Metro bado nini. Hii kumbuka ukinunua direct from Isuzu inakuanga 6.7 million. So huyu amekutolea 700K juu anakuuzia hii na 6 million. So hii ni school bus, unaweza nunua uendelee kwa school bus kwako ama we turn into a matatu, you change the color and you're good to go. So 6M. Kuna hii Mercedes-Benz C200 ya Avant Grande we 2012 1790 cc inatoka 1.9 million, German machine bana. Alafu kuna, which one is this? It's supposed to be a Fielder. I'm not seeing the Fielder. Where is the Fielder? Hapa kidogo nimechanganyikiwa guys. Hizi gari zinanichanganya. Kuna hii, which one is this? Is Ractis. Okay, kuna Ractis hapa black sport ya 2014 1500 cc inatoka 980K. Hii gari inatoka 980K. Alafu kuna hii Toyota Axio, right? Toyota Axio 700K. Hii unapata na 700K ni Toyota Axio 1500 cc. Alafu kuna, which one is this? Which Nissan Note e-Power. Nissan Note e-Power. Hii unaipata na 1.25 million. 1.25 million unapata hii gari. And then kuna yeah, 1.25 unapata hiyo. Alafu kuna hii Toyota Noah. Huyu hajaweka story mingi, 490K. Ndio hiyo. Hii Noah unaipata na 490K, so if interested. Alafu kuna hii, we, siku hizi narushiwa hadi manyumba bwana. What do you guys think? Nianze kureview pia manyumba na nini? I can do that if you guys are interested. Hebu andikeni hapo comment section. Kama nataka pia nichangamkie manyumba zisikuwe tu gari, I can do that. So hii ni 50 by 100 plot iko Kamangu. 50 by 100 plot iko Kamangu. 2.2 million. 2.2 million. Kuna hii Toyota Vitz ya 1000 cc iko Kirinyaga inatoka 570K. 570K. Aya, kuna hii inaitwa aje? Kuna hii which one is this? Toyota, this is supposed to be, I'm not seeing it. Oh, Toyota Shark 5L diesel 14 seater 700K. Alafu kuna hii Toyota Vitz 1000 cc. Hiyo acha tuachane na inanichanganya. Kuna hii Toyota Spacio 2004 two wheel drive, huyu anauza for 50K only. So hii ni hiyo, is this the Toyota Shark I think. Alafu kuna hii Audi Quattro, Audi A5 Quattro 2000 cc 3.45 million, 3.45 million. So hii ni hiyo Toyota Shark 5L. Hii nimekuambia unaziweka short distance. And then kuna hii blue RAV4. Tulianza na blue RAV4 na tunamaliza na blue RAV4.
2 point, aya, kwani ni same vehicle? Hii gari ndo nilianza nayo, si ndo? Funny. Yeah. So anyway, hii blue RAV4 ya 2017, 2000 cc, 4 wheel drive inatoka 2.6 million. 2.6 million. So thank you guys. Wacha nichape outro hapo hivi nikipeana namba yangu na venye uta reach out ni kuconnect.
Yo guys, so hiyo ndio list ya zenye nilikuwa nazo leo. We usikule hiyo. Aka kako 9 months ni Kaneli Junior. Aka pia nitakafungulia YouTube kaonyesha watu tule tugari tutoe, watoto wenzake wanunue. Mi nikionyesha na kubwa, aka anaonyesha na ndogo, si ndio? Kako 9 months old. So tumeni soda. Mi hata sasa si soda, tumeni aka kakunywa maziwa, si ndio? Aka ndio kanafanya na hustle kila siku kurauka kukuja huko tupost hizo vitu. So guys, see you on the next one. Kama kuna gari unataka, just contact me. Contact me nikuletee, and then ati nikuletee, nikupeleke uangalie gari uchukue. Sorry, niko na huyu, niko na aka kadota hapa kananichanganya. Unajua sijai kaeka kwa video. Unaona venye akajali, bora kameshiba kananga story. So guys, see you on the next one. Mbarikiwe hadi mshangae. Contact me, call, text, WhatsApp, anytime I always get back. Nikutafutie gari unataka. Kama kuna gari hapo yenye umeona yenye imekubamba, holla at me, nikuconnect na the seller. Kumbuka nilikwambia mi si broker, mi si dealer, so siulizangi commission. Mi nakwambianga tu ni buy soda, ama in this case unibuy maziwa ya huyu. Support hiyo namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. See you on the next one. Nini ingine nimesahau? Yeah, that's it. So I hope umebambika na hiyo list. Nitakupostia. Nilikwambia this week I got you covered. Kuna video mob kila siku utapata. We, ona, ambia watu bye. Ambia watu bye. Bye. Ti, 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 ti. Ambia watu bye. See you on the bariki watu. Ambia watu mbarikiwe hadi mshangae. So ambia watu hivyo. Anyway, sawa. See you, ndio hiyo. Bye guys. Kako 9 months akaongei, but see you on the next one guys.